هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقة؟
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi wassalatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kutaka rehma na amani kwa kiongozi wa dini bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na naendelea na mada ambayo tuliyokuwa nayo. Tulikomea katika aya ambayo Allahu tabaraka wa taala anasema, wa aqimu ssalata wa atu zaka, na shikeni sala na toweni zaka, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yale mnayoyatanguliza ya kheri juu ya nafsi yenu mtaikuta kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Na nilitoa ahadi kwamba tawambieni kisa moja ambacho hiki kisa kana fi man kana qablakum rajulun ghaniyyu bakhil, alikuwa katika wale waliokuwa kabla yenu rajulun ghaniyyu bakhil, mtu tajiri lakini mbakhili. Fa arada an yastaqiya ila ghaniyin mithluhu, huyu bwana akatafuta kwenda kuoa kwa tajiri mfano wake. Wa kana hadha alghaniyu min almutasaddiqin, na alikuwa huyu mtajiri mwingine, bahati nzuri yeye alikuwa miongoni mwa wenye kutoa. Alipofika kwake akaomba ruhusa ya kuoa, alhamdulillah, na akaoa. Falamma wasalat imra'atu ilaihi, na baada ya kuoa mwanamke akafika kwake. Faqala laha, akaanza kumwambia mke wake, utruki millati abuki, acha mila ya baba yako. Fala taj'ini biha ilayya, usije nayo huku kwangu. Alipomuoa huyu mwanamke, baba yake ya huyu mwanamke alikuwa na desturi ya kutoa. Ye alikuwa ni mbakhili, hakuwa anatoa. Baada ya kumuoa akaanza kumwambia, acha mila ya baba yako ya kutoa, usije nayo kwangu hapa. Falamma arada an yusafira ghaniyun bakhil bitijara, basi wakati fulani kafikia huyu boss akapenda kutoka asafiri ende katika tijara, mambo ya biashara. Wataraka al-khubza fi baitihi, akaacha mkate mmoja ndani ya nyumbani kwake. Faqala laha, akaanza kumwaga mke wake, walau abi mata ji'an mundhu mautihi, akaanza kumwambia maneno haya kwamba hata ukisikia kwamba baba yangu anataka kufa na njaa, fala tu'tihi khubza hadha, basi usimpe mkate huu, unyachie mkate wangu ni ukute nyumbani. Falamma yusafiru ghaniyu bakhil, basi huyu bwana bakhili akatoka akaenda katika safari. Alipotoka na kwenda katika safari, fa arada Allahu an yabtali imra'atahu wa ba'atha ilayhim almalaika, basi Allahu tabaraka wa taala akapenda kumjaribu, kumpima mke wake katika imani, akamtumia wa malaika. Lakini wale wa malaika wakamujia katika hali ya ukinadamu. Walipomfikia hawa malaika huu mama, faqala laha, hawa malaika wakaanza kumwambia huyo mama, nahnu almasakin, mama sisi ni maskini, wabni sabili, na sisi ni wapitana njia, sisi tuko katika safari.
Qad ashadda ilaina ju'i thalathata ayyam, sisi gisi unavyotuona mama, tumeshashikwa na njaa, tuko na njaa ya siku 3 bado hatujakula. Nas'aluki lillahi azza wa jalla, tunakuomba kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ututowee kwa hata mkate, utusaidie kwa hata mkate, tuna njaa ya siku 3. Wakati hawa malaika walipomwambia mama huyu mama akafikiria, akatizama ndani ya nyumba yake kuna mkate, na huu mkate mume wake alimwambia usiutoe. Basi akafikiria, baada ya kufikiria akaanza kujihoji, fakaifa atiu zauji, vipi mimi nitamtii mume wangu, wa asi rabbi, na ni muasi muumbaji wangu, na ni muasi mola wangu, kwa sababu hakuna kumtii kiumbe juu ya kumuasi Allahu tabaraka wa taala. Wakati alipofikiria huyu mama, fadakhala fi baitiha, basi huyu mama akaingia ndani ya nyumba kwake, akachukua mkate. Alipouchukua huu mkate, faqata'atul khubza, akakata mkate sehemu mbili. Kwa Swahili yetu ya hapa akadivize mkate par deux. Wakati alipodivize hii mkate par deux, akaacha kipande ndani ya nyumba na akachukua kipande akawapatia. Wakati alipowapatia hawa maskini, wakatumia na wakaendelea na safari yao. Falamma kana fi safarihi, sasa hule baba wakati alipokuwa katika safari yake kwenye alisafiri, fa asahu albauli, basi petit besoin ikamkuta, haja ndogo ikamshika. Fadakhala fi midayani tariq, akaingia kupori ya pembeni ya njia ili ajisaidie haja ndogo. Alipoingia pembeni kupori pembeni ya njia, idha bikarurati jamila, basi akaona chupa nzuri, akaona chupa nzuri. Baada ya yeye kuona hiyo chupa, fa arada an yara ma fi karura, akapenda angalie ima aone ni nini yenye kuwa ndani ya hiyo chupa. Kwa yeye alifikiri kwamba anapata, kwa sababu kila mtu hapa anajua sisi tunasafiri tunaenda kuma carriere, na kila mtu akishafika carriere akiona jiwe nzuri atapenda abebe ile jiwe ende naye kuizini wakaangalie ni matieri gani. Na ye akapenda aone ndani ya chupa muna nini. Wafataha karura, na akafungua hiyo chupa. Wakati alipofungua hiyo chupa, idha bijinni tawilan, muda si mrefu mkatoka jini mrefu, mkatoka kiumbe kirefu. Wakati mlipotoka ndani ya hii chupa kiumbe kirefu, faqala lahu aljinnu, ule jini aliyetoka ndani ya chupa akamwambia hivi, inni sujuntu Sulaiman bin Dauda alayhi salam, mimi nilifungwa humo ndani kwa Suleimani mtoto wa Dauda, ndo alinifunga ndani ya hii chupa. Na wakati aliponifunga ndani ya hii chupa, wa akhbarani, na alikuwa akiniagiza, alikuwa ananiambia hivi, man fatahaka fahuwa ta'amu laka, yule atakayekufungua ndani ya chupa hii ndo atakuwa chakula chako. Alipomwambia huyu bwana, huyu bwana akasema na hapa sasa napatikana. Fanada, akaanza kulalamika, akapaza sauti yake. Wakati alipopaza sauti, idha bijaishi kathir, muda si mrefu kukatoka majeshi wengi, kukatoka watu wengi. Faqala lahum, huyu bwana akaanza kuambia wale watu, ya ikhwani, ya ikhwani, de ndugu zangu, eni ndugu zangu, anjuni lihadha lijinni, niokoeni na jini huu. Baada ya yeye kuambia kuomba oseku, Kwa watu wenzake hawa watu faqalu, wakaanza kumwambia ule tajiri bakhil, ayuha rajul, ewe mtu, mundhu ulidena, depuis kuzalikwa kwetu, tangia kuzalika kwetu kwa babu zetu, ma raaina rajulu mithlu hadha, hatujawahi kuona kiumbe kama huyu, hatujawahi kuona kiumbe kama huyu. Kila mtu hapa anajua, wewe usiku majambazi babandi hapa kwetu insecurity inapita, akikutokea ndani ya nyumba, wanakuingilia ndani ya nyumba, sujue utaita nani na umwambie hapa mimi mabandi bashaningira munyumba, na akaja usiku kufanyisha usiku. Hakuna. Wakati alipoita usiku na yeye wakamwambia sisi hatujawahi kuona kiumbe kama huyu. Kisha wakamwambia nini? Idha wasalna hunalika, sisi tutaona kuwa tukifika huko huyu bwana atatumaliza. Kipande wa kipande akauliza akamwambia, malaka ayyuhal jin, ni nini wewe bwana jini, ni nini unatafuta hapa? Fadhakara lahu alqissa, huyu jini akampitia historia akamwambia, mimi nilifunguaka ndani ya hii chupa kwa Suleimani mtoto wa Daud, na aliniambiaka hivi, yule yote atakayekufungua ndani ya chupa hii ndo atakuwa chakula chako. Alipomwambia hivi, naye akamuona ule jini urefu wake, akasema hapana, inni lan usaddiqa, mimi sisadikishe kwamba innaka kunta fi qarura, kwamba hakika wewe unatoka ndani ya hii chupa, mimi siitike. Alipomwambia hivi kwamba mimi sitike, wewe unatokea katika hii chupa, kwa sababu chupa kidefu kifupi tu kia 1 litre, lakini mtoke mtu wa 5 metre. Huyu bwana hakuitika. Akamwambia nini? Farji kama kunta, basi na kuomba urejee ndani ya chupa hii kama gisi ulivyokuwa mwanzo, ndo nichike. Faraja kama kana, basi ule jini akarejea ndani ya chupa. Alipoingia ndani ya chupa, huyu bwana wa kipande waghalaqa alqarura, akafunga chupa. Alipofunga chupa sasa, thumma qala, kisha akaanza kumwambia huyu tajiri bakhili kwamba kama raaitani nisfu, kama jinsi unavyoniona mimi mtu kipande, wallahi na kuwapia hii kwa jina la Allah tabaraka wa taala, mimi sina mtu, mimi sina mtu, mimi ni mkate ambao ulioacha nyumbani kwako, ni ile mkate uliacha kwako kunyumba, njoo mie niko hapa na kuja kwako kukuokoa na adhabu hii unayo hapa. Ndugu zangu katika imani, huyu bwana kwanza alikuwa ni bakhili na akaacha mkate wake nyumbani kwake, akamwaga mke wake kwamba usitoshe huu mkate. Tizama tena, akamwambia hivi, hata kama ukisikia baba yangu anataka kufa na njaa, usimpe mkate, umwache tu akufe, nipate mkate wangu. Lakini mke wake akatoa mkate, sio wote, akatoa kipande. Alipotoa hiyo kipande, ile kipande aliyokitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kikaenda kumnusuru katika vita aliyokuwa nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, na yale mnayoyatanguliza ya kheri juu ya nafsi zenu mtaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mama katanguliza kutoa kipande cha mkate kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ilikwenda kumsaidia mume wake. Ndugu zangu katika imani, huu ni mwezi wa kutoa. Tusiwe mabakhili katika neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupatia. Hadithi moja kudusi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi moja kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuona Athari ya neema aliyomneemesha mja wake. Sasa wewe ujiulize, una neema ngapi ambayo umepewa na Allahu tabaraka wa taala? Unaifanyia nini?
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى